Wanawake visiwani Zanzibar wameshauriwa kujikita zaidi kufanya kazi ili kuinua vipato katika familia zao badala ya kukaa bure pasi na kuzalisha chochote. Wito huo umetolewa na Bi Hasina Omar Juma, mkazi wa Mbuzini, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ambaye ni mjasiriamali katika fani tofauti kama vile biashara ya uji asubuhi, ukulima wa alizeti, ufugaji wa kuku pamoja na kujishughulisha na vilimo mbalimbali. Akizungumza na Al Fatah TV, Bi Hasina amesema hakuna sababu ya kurudi nyuma katika kutafuta maisha kwa wanawake kwa sababu ya kufeli skuli, kwani yeye alifeli skuli na mpaka sasa ameshanufaika na harakati za kiujasiriamali.
Wala sikereki, nimeridhika na inanipa faida na nawashinda hawa waliokuwa wana kazi saa nyingine.
Akijibu swali la mwandishi wa habari aliyetaka kujua kiundani zaidi ni mafanikio gani hasa aliyoyapata tokea kujiingiza katika shughuli za ujasiriamali, Bi Hasina anaeleza.
Nawasomesha wanangu, sitegemei mtu yoyote, na wengine tayari washamaliza chuo bila kupata kukera mtu, nipe hichi nipe hichi, anayetoa anatoa kwa ridhaa yake tu, lakini simlazimishi mtu. Na pia saizi nao wengine wanasoma wako boarding na walipia mwenyewe bila kuhitaji msaada wa mtu yoyote. Pia mwenyewe nimemiliki nyumba, nimemiliki freezer mwenyewe la kuniendeshea kimaisha, TV pia nimetia umeme hapa, pote palikuwa hapana umeme, nikashirikiana na mwenzangu wa kiume tukaweza kufikisha umeme hapa.
Sambamba na hayo, amesema ingawa anafanya kazi zake zote hizo, lakini bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazomrudisha nyuma.
Changamoto yangu kwanza, nimejenga banda langu na mifugo, lakini hilo banda nimetoa pesa mie nyingi, wenzangu niwachangisha kidogo tu ambao ni watu wa vikundi, lakini katika changamoto hiyo tumeshindwa kuwezeka hili banda ili tukaingiza kuku wetu. Kwa hiyo kuku nalazimika nalala nao ndani chumbani mwangu.
Akimalizia, ametoa wito kwa wanawake wenzake kutomtegemea mtu katika kutafuta maisha.
Mimi nasema wanawake tusisubiri wanaume, kwa sababu mimi tangu kuanza harakati hizi ni mwaka wa 25 tena, sitegemei mume, na ninaonesha mfano hapa petu. Watu wote wananiambia, wewe umejitahidi kweli. Nasomesha wanangu na wanafanya shughuli zao, anayetaka mama nigaie kiasi fulani nikafanye biashara nampa, na wengine pia nishawasomesha na naendelea kuwasomesha.
Nikiripoti kutoka Mbuzini, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ni mwanaripota wako Salmin Juma Salmin wa Al Fatah TV Online.